Sasa unajua bwana, hapa katikati hizi wiki mbili zote hizi ndani ya hizi siku 10, Dulla Makabila alikuwa akijisifia kwamba ngoma yake ya Tuzo imeendelea kukaa pale juu, yani ilikuwa inafanya vizuri, hamna wa kumshusha, hamna wa kumtoa, yeye anaendelea tu kufanya vizuri, anakaa hapo mpaka anajiuliza, jamani, unganeni huko, sijui kuna shida gani na nini. Lakini bwana, finally hiyo ngoma imeshuka na sasa hivi iko namba 2 on trending. Namba 1 imekaa ya kwake mtu mzima Jux pamoja na Diamond Platnumz, Ololufemi. Sasa bwana, Ololufemi ndio iko namba 1 on trending, alafu Dulla Makabila ameshuka pale, ameshuka mpaka namba 2 on trending. Sasa bwana, jana tulipiga story na Sholo Mwamba. Sholo Mwamba alisema, tunafahamu yeye ni mkongwe kwenye Singeli, moja kati ya waanzilishi wa mziki wa Singeli, hauwezi kuacha kumtaja Sholo Mwamba. Kwa hiyo Sholo Mwamba akasema kwamba Dulla Makabila anajisifia sana, ngoma yangu iko namba 1 on trending, sijui kuna vitu gani gani huko, yani yeye hamna wa kumshusha, yuko pale on top and all stuffs. Kwa hiyo Sholo akasema hiyo ngoma wewe unajisifia ina trend, lakini mtaani haisikiki, kwamba mtaani kuna ngoma nyingine ambazo ni noma zaidi ya hiyo ngoma yako ambayo wewe mwenyewe unaisifia. Hii Dulla unaizungumziaje? Kwa sababu Sholo amesema wewe hiyo ngoma yako ya Tuzo unajisifia na inaishia tu Instagram pamoja na YouTube kwenye mitandao, lakini mtaani watu hawaifahamu.
Bwana, mimi kawaida yangu watu nyimbo kama nyimbo yangu bado ilikuwa ligi inafanya vizuri. Kwa hiyo kama ile pale imeshuka namba 2, haina maana kwamba imeondoka ubora wake, hapana, lakini inanipa fursa sasa ya kutengeneza nyimbo nyingine kali zaidi.
Okay. Jana kwenye Spotlight tulipiga story na Sholo Mwamba. Akasema kwamba unajisifia kuwa on trending lakini ngoma mtaani haisikiki, yani ngoma mtaani halipo kabisa na wana hawalijui. Hii kwako unaizungumziaje Makabila?
Unajua kitu ambacho inabidi ujue, haya mambo yalivyo, kila mtu ana uhuru wa kuongea chochote anachojisikia. Kwa mimi, kwa wasanii wenzangu kuniataki, hususan ambao nafanya nao kitu kimoja, iko ni kitu cha kawaida sana. Yaani mimi sijaanza kupingwa leo, mimi nimeweza kupingwa toka nyimbo ya kwanza. Kwa hiyo ni comment yote anaitoa mtu kama Sholo, mimi Sholo je namheshimu sana. Yaani namuona ni kama legend kwenye muziki wetu. Yaani Sholo, Manifongo, Sagasumu, yaani ni watu ambao ni waanzilishi wa hiki kitu, tunawaheshimu. Kwa hata mtu unayemheshimu ikitokea akikuongelea kitu kama hicho unakosa namna ya kuzungumza. Kwa hiyo mimi nimwambie tu kama mtaani haipo anisaidie basi kuipeleka mtaani.
Okay. Sawa. Na hili swala la wasanii wa Singeli kuwa mnapigana sana vijuju, yani mambo fulani hivi ya mti mti sana tu. Ni kweli?
Ni kweli.
Na wewe ushai kumpiga mtu labda kitu ukasema huyu asinichanganye?
Ni kweli. Sijawahi. Mimi huwa najitengeneza mimi moyo wangu.
Okay.
Yeah.
Kwa hata kwenye hii goma la Tuzo inawezekana kwamba babu alifanya mafekeche mengi sana ndio maana likakaa siku 10.
Hapana, mimi na huzuni kubwa sana. Mimi na huzuni kubwa. Sio tu mimi, hata wanaoshindana na mimi wanajua kabisa tunashindana kikombe cha aina fulani. Sababu ni kawaida kabisa. Yaani kwenye maisha hata wewe hapo si ni presenter, si ndio?
Ndio.
Hata uwe na uwezo mkubwa vipi, lazima tu upinzani utatokea.
Okay.
Yaani lazima kukupinga itatokea. Yaani lazima atatokea mtu atasema yeye ni noma kuliko wewe. Unajua juzi niliuliza kitu afu nikajibiwa sikutegemea.
Okay.
Juzi Michael Jackson alikuwa na mtu ambaye kompyuta yake, nikaambiwa yeye alikuwepo. Watu dunia nzima tunaamini Michael ni noma. Kwa hiyo upinzani ni kitu ambacho kipogo kwenye maisha, haijalishi mtu umemzidi amekuzidi, ila wewe sasa ukiaccept huo upinzani ndio unamleta mtu kwenye level moja na wewe.
Na hapo hapo kwenye masuala ya upinzani na kuwa na wapinzani wengi, tumeona hapa katikati kuna beef kati yako wewe na Meja Kunta. Ile ni beef ambayo iko kweli ina exist ama ni namna tu ambayo ya kupeleka vitu mjini?
Hapana, Meja mdogo wangu, Meja mdogo wangu na namuelewa, ni mtoto ambaye ana tatizo la kupanic. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa nikashindana na Meja, ni uongo. Ni mambo ya kuchekesha.
Okay.
Sawa, na last week kwenye Insta story yako Makabila, ulisema kwamba ulikuwa live, ulikuwa pamoja na Isarito, ukasema wewe bwana uliwahi kuanza kuigiza kabla ya kuimba mziki na umeigiza sana kuliko kuimba mziki. Kitu gani kilikukatisha tamaa mpaka ukasema bwana mimi kuigiza sitaki tena?
Kuna mwalimu wangu wa maigizo ambaye anaanza kunifundisha tokea natoka mtaani. Naelewa. Toka nipo shule alikuwa ananifundisha. Alafu siku hiyo ikafanyika audition.
Mm.
Na miongoni mwa majaji yeye pia alikuwepo.
Okay.
Na nakumbuka sijui nilichelewa, sijui ilikuwaje, nikawa sikushiriki yale mashindano, naye alikuwa na uwezo wa kunisaidia, ikashindikana hivyo mara ya kwanza. Mara ya pili pia tulitengeneza movie. Ile movie ilifanyika miezi kama miwili na ikakamilika kabisa. Viongozi wakaja kugombana, wakagawana vile vitu na nini. Ila mimi kilichonikatisha zaidi tamaa baada ya kuanza kupata hela kwenye muziki.
Okay. Okay. Kwa hiyo ulivyoanza kupata hela kwenye mziki ukaona kumbe huku hamna mchongo kabisa.
Kana sio muziki, sio nani, vigodoro vile mtaani kwenye mashughuli kwa 50 laki, nikajiona bana, ngoja nibezi huku maisha yangu yanaweza kubadilika. Na ni kweli mpaka leo badilika. Na nyumba najenga, na gari, Tanzania inanijua, Mheshimiwa Rais ananijua.
Okay.
Niko very proud na hiki ambacho nafanya, lakini maigizo mimi sio mtu mzuri. Najua sana.
Vipi sasa haujawahi kuwaza labda kurudi tena tukuone kwenye tamthilia, kwa sababu siku hizi wasanii wengi wa kuimba mwanangu wanaingia na wenyewe kwenye kuigiza, tunawaona na wanafanya vizuri. Mm.
Nimezungumza na Gabo na ameniahidi kwamba nitaingia kwenye tamthilia. Kwa hiyo niko namsikiliza Gabo. Kwa hiyo mkipata nafasi kumuuliza pia Gabo, mtakuwa mmenisaidia pia mimi kumkumbusha, maana najua na mambo mengi.
Mm. Sawa, hili limeisha mzee wangu. Vipi kuhusu upande wa Lamata alivyokublock? Maana ulisema Lamata aliwahi kuniblock kwa sababu ulimsumbua sana.
Mama alikuwa anampigia asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, nini hata chakula chenyewe uli vile. Kwa kweli simlaumu yule dada, nilikuwa namsumbua.
Okay. Kwa ikitokea pia nafasi ya kuigiza kwenye tamthilia yake ambayo anaiandaa, uko tayari?
Mimi niko tayari. Mimi napenda kuigiza kuliko kuimba.
Okay.
Ingawa nikiongea hivi, mashabiki zangu huwa na wakati.
Mm.
Kwa kweli huwa mimi napenda kuigiza sana.
Mm. Sawa. New project lini sasa baada ya tuzo? Kwa sababu ulituahidi tuzo ikishuka tu namba 2, akipatikana kukaa namba 1 unatoa chuma kingine.
Natoa suni.
Spotlight.